Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni furaha yangu kuwemo nyumbani mwa Bwana. Ninamshukuru Mungu kuwa miongoni mwenu. Niwe tu na shukrani kwa viongozi wote wa Jewawi, kuanzia mwenyekiti na wote pamoja na mkurugenzi namuona pale. Lakini niwe na shukrani kwa mama yetu, Mama Bishop Makundi ambaye yupo katikati yetu pamoja na wachungaji wote. Amina. Lakini pia niwe na shukrani kwa viongozi wangu wa kanda hii. Mbarikiwe sana pamoja na wanakanda hii wote. Somo la leo ni kumtegemea Mungu katika kila hali. Kumtegemea Mungu katika kila hali. Ninamshukuru Mungu kwa hii neema, lakini pamoja na viongozi kuona kwamba naweza kusimama kwa ajili ya hili. Niombe tu Roho Mtakatifu akanitumie kama apendavyo na akafanye kile ambacho kimekusudiwa katikati ya kusanyiko hili. Somo letu ni kumtegemea Mungu katika kila hali. Tuombe kwa ufupi tu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa kutukusanya mahali hapa tena. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetusaidia, tumeweza kuingia tena nyumbani mwako. Ni maombi yetu Bwana, tunapokwenda kujifunza, ukae pamoja nasi, ukafungue fahamu zetu ili tupate kuelewa maandiko. Tusaidie kukujua wewe zaidi na zaidi. Tunapojifunza kwa habari ya kukutegemea wewe, Bwana, ukatusaidie katika nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati za huzuni, tukakutegemee wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Amen. Kumtegemea Mungu katika kila hali. Kumtegemea Mungu ni nini sasa? Tukisema kwa habari ya kumtegemea Mungu, nikasema kwamba kumtegemea Mungu ni hali ya kujiambia kuwa huna majibu ya kila kitu kwenye maisha yako. Yaani wewe binafsi hauna majibu ya kila kitu kwenye maisha yako. Na unakuwa karibu na Mungu pindi unapokutana na hali yoyote. Iwe hali nzuri ama iwe hali mbaya. Iwe hali ya furaha ama iwe hali ya huzuni. Katika kila hali sasa umeamua wewe kumtegemea Mungu. Ni kwa sababu tu unaona ya kwamba hauna majibu ya kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo pindi utakapokutana, iwe ni hali ya kukatisha tamaa ama iwe ni hali nzuri, bado wewe utamtegemea Mungu. Kwa sababu tumeona zamani hizi wako watu wanapokuwa na furaha wanamwacha Mungu, lakini wako watu wakiwa na huzuni wanamwacha Mungu. Kwa hiyo katika kila hali, iwe ni ya huzuni ama iwe ni ya furaha, wewe utachagua ya kwamba nitamtegemea Mungu. Na utamtegemea Mungu kwa sababu ndani yako umeweka kuamini kwamba Mungu hajali tu, yani Mungu hakujali tu, bali pia ni halisi. Mungu ni halisi kwenye maisha yetu na anaweza kuleta mabadiliko yanayoonekana katika maisha yako. Kwa hiyo mfano, unapita labda katika hali ngumu, unaamini ya kwamba Mungu yeye ni halisi, anaweza kukutokea katika hilo unalopitia. Lakini hata ukipita katika hali ambayo ni nzuri, bado pia utaona Mungu kwako ni halisi, ndio maana amekutendea alichokutendea. Kwa utaendelea kukaa karibu naye na sio kukaa mbali naye. Kwa hiyo naweza kusema tu labda kwa lugha nyepesi, kumtegemea Mungu ni kuwa karibu na Mungu wakati wote. Amina. Ukisoma Yohana 6 Mstari wa 38, Yohana 6 mstari wa 38, ni habari za Yesu hizi. Si naweza kupata msomaji ambaye atakuwa anaenda chap chap. Yohana 6:38, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Huyu Yesu hakuja hapa duniani kufanya mapenzi yake. Na sisi kama waamini, mfano wetu sisi ni Yesu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hata na sisi hatupaswi kufanya mapenzi yetu, bali mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yani ni pale ambapo tutakuwa karibu naye katika kila nyakati, ziwe ni nyakati ngumu ama nyakati rahisi. Tutajua ya kwamba tunapaswa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hata tunapopita katika nyakati ngumu, haimaanishi kwamba Mungu anataka labda ndo umkosee au ndo uende mbali naye. Bado Mungu anataka tutimize mapenzi yake. Na ukisoma Yohana 15:5, ni hapo hapo Yohana 6:38, afu Yohana 15:5. Naenda haraka. Amina. Yohana 6:38, natumaini hiyo tumeenda sawa sawa. Yohana 15:5. Naomba nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, ukisoma sana sana pale B, lakini nitaanza tu A. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo sisi hakuna kitu tunaweza kufanya isipokuwa ni kuwa ndani ya Kristo. Na tukiwa ndani ya Kristo ndo atatuwezesha sasa kumtegemea katika kila hali. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona kabisa pale anaposema ya kwamba, ukisoma pale B anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Emsema neno lolote. Hakuna ambacho tunaweza. Yaani peke yetu sisi, mimi ukimtoa Yesu ndani yangu mimi ni kopo tu. Hakuna kitu ambacho naweza. Na ukimtoa Yesu ndani yako wewe ni kopo tu. Hakuna kitu ambacho unaweza. Amina, watu wa Mungu. Na ukisoma Mithali 3, Mithali 3:5-6, Mithali 3 mstari wa 5-6, nitasoma. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Amina. Pale ambapo nimepapenda ni pale mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo hatujakatazwa kutumia akili, ila tumekatazwa kutegemea akili. Amina. Kutumia akili hatujakatazwa, ila kutegemea, kutumia na kutegemea ni tofauti. Namna unatumia akili yako na namna unategemea ni tofauti. Amina. Na ndio maana hata kuna neno katika Yeremia anasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amina. Lakini yule ambaye hamtegemei mwanadamu amebarikiwa. Amina. Kwa hiyo sisi kinachotupasa katika hali yoyote tujifunze kujiachilia kwa Bwana. Tumtegemee Bwana tu, kwa sababu ndiyo namna ambayo tutaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kiroho.
Lakini hata kama sio ya kiroho na hata ya kimwili. Amina, watu wa Mungu. Ukitaka upige hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, lazima ujue kutegemea. Amina. Hebu jaribu tu kuona kwa namna hii ya kibinadamu, namna ambavyo watu wanawategemea watu wengine. Yaani mtu anamtegemea mtu kiasi kwamba anakuambia pasipo yeye, yeye ndo msaada wangu. Sasa KUMTEGEMEA Mungu si zaidi sana. Amina. Yaani unakuta mtu anakwambia, yani mimi mjomba wangu asingekuwa mjomba wangu, hapa nilipofika nakwambia nisingefika. Asingekuwa shangazi yangu, asingekuwa mama yangu. Je, tukageuza sasa tukaanza KUMTEGEMEA Mungu, si zaidi sana? Amina, watu wa Mungu. Mtaona kwamba KUMTEGEMEA Mungu inakuwa zaidi sana. Hawa watu Mungu ametupa tuhusiane nao, lakini sio tuwategemee. Amina. Tunapaswa KUMTEGEMEA Mungu. Na kwenye hali yoyote, mara nyingi sana wanaokengeuka wakiwa na furaha ni wachache kuliko wanaokengeuka wakiwa na huzuni. Sijui labda mimi macho yangu, lakini naona wengi wakiwa na changamoto ndio mara nyingi wanamwacha Mungu. Na labda wachache wakiwa na furaha ndio wanamwacha Mungu. Na yenyewe inawezekana. Amina. Kwamba sasa hivi wewe ni mama au mwingine ni single, tumtolee binti ambaye hajaolewa akapata baraka ya mume. Amina. Alikuwepo kanisani. Alipopata baraka ya mume, baadaye kidogo akapata baraka ya mtoto. Majukumu yameongezeka. Kwa imetoka jukumu moja limeingia lingine, limeongezeka la mtoto. Baada ya kuongezeka la mtoto akapata tena baraka ya kazi, jukumu tena limeongezeka. Baada ya muda ukimwambia labda kwenye kikundi cha kuimba, nakwambia ni sasa hivi niko busy kweli. Sasa hivi sipatikani sana. Unajua nikitoka tu kazini na ratiba ya mtoto na ratiba nini, ratiba zinakuwa ni nyingi. Amina, inakuwa ni hivyo. Kapata fedha, nakwambia sasa hivi niko busy, niko mgodini. Kwa hiyo sipatikani sasa hivi, lakini nitakuja tu. Amina. Kwa kuna mwingine wakati anatafuta anakuwa karibu sana na Mungu, lakini akishapata anatoka, anaondoka. Anasubiri kwanza akapigwe tukio kule, akipigwa tukio anarudi tena. Amina. Lakini kuna mwingine anapokuwa hana, anaona Mungu amemwacha, anaondoka. Anakwambia hata kama ni wokovu yanifaa nini? Bora niende nikaendelee. Kwa nini? Ameacha KUMTEGEMEA Mungu, ameanza kutegemea vitu, ameanza kutegemea watu. Kuna namna wakati mwingine tumetegemea watu tukaenda mbali na Mungu. Kuna wakati mwingine tumetegemea vitu, vile vitu vikiondoka vinatutoa kwa Mungu. Ulitegemea tu gari lako likapata ajali, unatoka kwa Mungu, hautarudi. Amina, ni mpaka neema ya Mungu ikurudishe. Kwa hiyo tujifunze tu KUMTEGEMEA Mungu, kwa sababu hivi vitu vinaenda vina mwisho. Hivi vitu vinaweza visitufikishe kule tunaenda, kwa sababu kila mmoja kuna kitu cha kimungu amekibeba ambacho ni Mungu mwenyewe anapaswa kumuongoza na kumfikisha kwenye hatima yake. Amina, watu wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo mara nyingi tunapopitia hali ngumu, watu wengi tunahisi upweke. Yaani unapopitia hali ngumu unahisi upweke. Unahisi labda kutengwa. Kuna mwingine anahisi kutengwa. Ni hali inatokea. Na mwingine anahisi kwamba hakuna mtu anayeweza kumuelewa katika hali alionayo. Ndio ile mwingine anakuambia napitia majaribu, mtu we uelewi tu. Yaani uelewi. Lakini wakati mwingine unakuta unayemwambia jaribu lako analo kubwa kuliko hata ulilonalo wewe. Hajasema tu. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Kwa unakuta kwamba anahisi kwamba ametengwa, anahisi kana kwamba hakuna mtu anayeweza kumuelewa hali alionayo. Na mara nyingi roho ya kujihurumia ikiingia, ndo haya yote yanatokea. Kwa sababu unatamani watu wakuhurumie, na unakuta kuhurumiwa kwa kibinadamu, wewe ndo una kipimo kwamba uhurumiwe kwa namna gani.
Lakini namna Mungu anatuhurumia ni kwa kipimo cha Mungu. Amina. Kikiwa kwa kipimo cha mwanadamu, ndio maana unaweza ukahurumiwa, lakini bado una kipimo chako, kwa unaona bado hajanihurumia. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo, lakini ukweli ni kwamba hatuko peke yetu. Katika lolote tunalolifanya, hatuko peke yetu. Hakuna tunachopitia kiwe kizuri au kibaya, tunapita peke yetu, hamna. Amina, watu wa Mungu. Mungu yuko pamoja nasi kwenye kila hatua tunayopitia. Kila hatua ambayo unapitia, elewa tu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna mwingine anakuambia tangu nimezaliwa mimi ni matatizo mpaka sasa hivi, ili hali upo mpaka sasa, ina maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bila hivyo basi lile tatizo lingekuondoa. Amina. Hebu tusome Mathayo 8:23. Mathayo 8:23. Mathayo 8 mstari wa 23 mpaka 27. Naweza kusoma, nitawatangulia kusoma. Mathayo 8:23. Wangapi wamefika hapo? Mathayo 8. Amina. Mathayo 8:23 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Amina, watu wa Mungu. Alikuwa chomboni na wanafunzi wake. Upepo ukaja, si ndio? Chombo kikatikiswa. Baada ya chombo kutikiswa wakaogopa. Hata mimi na wewe huwa tunaogopa pindi kwenye maisha tunatikiswa. Amina. Hata mimi naogopa. Amina. Kwa sababu kile kitu kinavyokuja mimi nakuwa sijajiandaa. Kile kitu kinakuwa chenyewe kimejiandaa, lakini mimi ile hali inaponijia yamkini sijajiandaa. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hawa wanafunzi hawakuwa wamejiandaa, hawakuwa wanajua. Na isitoshe walijua kwa sababu wako na Yesu hata mawimbi hayatawapiga. Amina. Wakasahau kwamba hata ukiwa na Yesu mawimbi yatakuja yamkini kupima tu imani yako. Amina. Au kukuthibitisha kwamba we ni mwana wa Mungu. Amina. Wakaogopa. Kile kitendo cha kuogopa, tunaona Yesu akakemea, mambo yakawa shwari. Nilivyosoma mfano nikasema ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Tunakaa tunavyoendelea na maisha, kuna namna tunatikiswa. Baada ya kutikiswa tunaogopa, lakini tunasahau kwamba ndani yetu sisi tunaye ambaye tunaendelea naye. Amina. Tunaye ambaye anatuongoza. Kwa hiyo akiona kwamba tumeogopa, anatuambia, ananiambia mimi, wewe mwenye imani hapa, endelea, mimi nipo. Kuna muda unafika anasimamisha ile dhoruba, alafu maisha yanaendelea. Nikajifunza kwamba pamoja na kwamba uko na Yesu, haimaanishi kwamba mashua yako haitatikiswa. Amina. Ina maana tu haitazama, kwa sababu Yesu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo hata ije dhoruba au ije tufani, iwe mbaya kwa kiasi gani, bado mashua yako haitazama. Bado wewe mwana wa Mungu hautazama. Amina. Lakini kutikiswa, unaweza kutikiswa. Ndio ile anasema mtapita kwenye moto, hauta kwenye maji. Amina. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hautapita kwenye maji, utapita, ila utakuwa pamoja naye, atakuvusha. Amina. Kwa hiyo wewe kinachokupasa ni kuweka tu tumaini, ni kuweka tu tegemeo, ni kujua tu kwamba kuna nyakati nitashinda.
Amina. Nampenda sana Daudi. Daudi mara nyingi sana alikuwa akijitia moyo yeye mwenyewe. Kuna mahali anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Mwangalie Mungu naye utakuja kumsifu. Yaani anajitia moyo yeye mwenyewe. Yamkini zamani hizi tunapenda kutiwa moyo, lakini tunapaswa sisi wenyewe tujitie moyo. Amina watu wa Mungu. Amina. Daudi mara nyingi sana alijitia moyo. Alijitia moyo mara nyingi mno, na Mungu alimsaidia akamwonekania. Ukisoma kuna kwenye Zaburi 42, Zaburi 42 mstari wa 5, mstari wa 5. Na ukisoma ile Zaburi mahali pengi Daudi amejitia moyo yeye mwenyewe. Ukisoma mstari wa 5, kilichoandikwa mstari wa 5 ndo kilichoandikwa mstari wa 11. Kilichoandikwa mstari wa 11 ndo kilichoandikwa Zaburi 43 mstari wa 5. Amina. Ukisoma mstari wa 5 anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Pale chini anaielezea tu nafsi yake mbele za Mungu kwamba nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Yaani anaendelea kujitia moyo yeye mwenyewe. Amina. Ina maana alikuwa anajua kabisa kule ambako ameweka tumaini, kule ambako ameweka tegemeo kunao ushindi. Amina. Na Daudi kweli alishinda. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Sasa tuangalie ukiwa kama mwamini sasa, ukiwa kama mama, ukiwa kama binti, unawezaje KUMTEGEMEA Mungu katika kila hali? Unawezaje KUMTEGEMEA Mungu katika kila hali? Kwenye hali yoyote ile ambayo utakuwa unapitia, unawezaje KUMTEGEMEA Mungu? Tunakumbushana tu, ni mambo ambayo yamkini yamezoeleka kwenye masikio yetu, basi Mungu ametupa neema tupate kukumbushana. Naweza kusema kwamba tumia muda wako kila siku kusoma neno la Mungu. Amina. Tumia muda wako kila siku, uwe na muda ambao utakuwa unasoma neno la Mungu. Amina. Haijalishi hii itakuwa sasa yamkini unapita kwenye furaha ama unapita kwenye huzuni. Soma neno la Mungu. Kuwa na muda tu wa kusoma neno la Mungu. Kwa sababu ili uweze kuwa na nguvu za rohoni na kujenga utegemezi kwa Mungu, inakupasa kuwa na muda wa kila siku wa kusoma neno lake. Amina. Kwa sababu utakapokuwa unasoma neno lake, Mungu atakuwa anajifunua kwako kupitia neno lake. Kwa hiyo hata ikifika nyakati zikawa ni ngumu, utajua nyakati ngumu napaswa kuishije na nyakati za furaha napaswa kuishije. Amina. Amina watu wa Mungu. Kwa sababu utakuwa unasoma neno. Lakini unaposoma neno utakuwa unajua ahadi za Mungu kwako. Utazijua zile ahadi za Mungu kwako. Na hiyo itakusaidia kumjua Mungu yeye zaidi na zaidi. Unajua kabisa kwamba Mungu ameniahidi hiki. Mfano unapita kwenye mauti, lakini ulishasoma neno linasema sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Utajitia moyo katika hilo neno. Utajitia moyo katika hilo andiko. Amina. Amina. Unajua kabisa unapita kwenye dhiki, unakumbuka kuna andiko linasema pande zote twadhikika lakini hatusongwi. Unajitia moyo katika hilo. Amina mtu wa Mungu. Kwa ni lazima usome neno, kwa sababu neno la Mungu ndio taa ya miguu yako. Amina. Neno la Mungu ndio ambalo linaweza kukuongoza, hatuwezi kulikwepa. Utakwepa vitu vyote lakini huwezi kukwepa neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 Mstari wa 105 ni neno ambalo nimetoka kusema. Neno lako ni taa ya miguu yako. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Unataka mwanga katika njia zako, lazima usome neno la Mungu. Hauwezi kukatana nalo. Amina. Lakini ukisoma hata tu kwenye Ayubu anasema kupitia neno utamjua zaidi Mungu. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kuna wajibu wako wewe wa kufanya, alafu kuna ahadi ambazo zitakuja kwako kwa sababu umetimiza ule wajibu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo kupitia neno pia utaweza kusoma kuhusu watu wengine walioko kwenye Biblia. Amina. Utajua kwamba walimtegemea Mungu katika kila hali. Kuna watu walimtegemea Mungu walipokuwa matajiri. Utajua kabisa kwamba pamoja na fahari zao bado walikaa na Mungu, hawakumwacha. Kuna watu walimtegemea Mungu akiwa kwenye dhiki. Utajua pamoja na dhiki na mimi napaswa kukaa na Mungu. Kuna habari moja ya Daudi huwa inanifurahisha sana, japo ni habari ya kusikitisha. Ukisoma Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Samueli wa kwanza 30 1 mpaka 6. Naomba nitasoma. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hebu sema, hawana nguvu za kulia tena. Yamkini katika hilo unalopitia umelia mpaka huna nguvu tena. Hata Daudi naye alishawahi kulia, wala we sio wa kwanza. Amina, watu wa Mungu. Sio mimi, ni maandiko. Walilia hata wakakosa nguvu za kulia tena. Lakini ukiendelea pale mbele anasema, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana. Kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Alijitia Mungu nguvu katika nani? Alimjua Mungu wake. Kwa hata na wewe ukisoma neno utamjua Mungu wako. Ukimjua Mungu wako, lolote likija utajitia nguvu. Fikiria Daudi naye amepoteza, lakini wale wengine wanataka kumpiga mawe kwa ajili ya ndugu zao. Ila hata yeye amepoteza pia. Amina. Sio kwamba yeye hakupoteza. Alipoteza. Alipoteza, lakini bado akataka kupigwa mawe. Ni kweli hicho ulicho nacho kimepotea, afu bado watu labda wanakukebei. Sinaumiza zaidi eh? Ni kweli hicho ulicho nacho kimepotea, lakini bado watu wanaendelea labda kukusema vibaya kwa hicho kilichopotea. Hata Daudi alipitia. Kwa unaposoma neno la Mungu utajitia nguvu katika kile kiko kwenye neno, na utaichukua hali yako, utaoanisha na neno la Mungu. Ukioanisha, ukisoma na unajua ahadi za Mungu, utajipata unatiwa nguvu, unaendelea mbele. Amina, watu wa Mungu. Kwa Daudi alijitia nguvu Katika Bwana Mungu wake. Sitaendelea hapo mbele, lakini tunaona Daudi alienda kumuuliza Mungu. Alivyojitia nguvu akaenda kumuuliza Mungu. Mungu alipomuuliza, Mungu akamwambia utawapata wote. Daudi akajitia nguvu akaenda. Amina, amina. Kwa hiyo hata na wewe lolote unalopitia bado unapaswa kumuuliza Mungu. Amina. Utajitia nguvu, utanyenyuka hapo. Ukishanyenyuka hapo utaenda kumuuliza Mungu. Mungu atakujibu. Akikujibu unachukua hatua, unaendelea mbele. Amina. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anaweza kutusaidia kupitia neno lake. Habari ziko nyingi sana. Hata ukisoma habari ya Paulo, ukisoma pale kwenye Matendo ya Mitume, Paulo kuna wakati walimpiga mpaka wakamtoa nje ya mji, wakajua amekufa. Ukisoma Matendo 14:19, hapo sitasoma. Wakampiga wakamtoa nje ya mji, wakajua amekufa. Lakini Paulo akanyenyuka akaendelea. Amina, na mwendo. Na kuna mahali Paulo anasema tulimtegemea, yani tulijizania kama watu tuliokufa, tukamtegemea yule ambaye anaweza kufufua wafu. Amina. Wewe umefika pakufa, inawezekana umefika. Hapa hatuulizi hilo. Amina. Tuko kumtegemea Mungu, si ndio? Unaweza kweli ukafika pa wafu. Basi ukifika sema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Unafika tu hapo. Yaani ukiona kwamba pale ulipofikia akili zako zimefika mwisho, unaona kama nikipambana mwenyewe, unajua kuna wakati unapitia jambo, unajikuta kama unapigana ngumi hivi, unataka ushinde. Huwezi kushinda kwa namna ya mwili. Amina. Lakini unaweza kushinda kwa namna ya rohoni. Kwa namna unaongeza nguvu zako za rohoni, unaongeza kilo zako za rohoni, ndio namna unaweza kushinda. Amina. Kwa sababu vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hata Paulo alishawahi kupitia. Ukisoma kina Danieli wote walishawahi kupitia, lakini walishinda. Amina. Hata Hana pia alishinda, si ndio? Alipita lakini akashinda. Kwa hiyo tujitie moyo kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuzijua ahadi za Mungu, kwa kukaa hapo kwenye neno, tunakuwa tunaweza kuvuka na kwenda hatua nyingine. Sambamba na kusoma neno sasa, lazima uliamini neno la Mungu. Lazima umtumaini Mungu katika neno lake. KUMTEGEMEA Mungu kunaenda na kukua katika kuliamini neno la Mungu. Naweza ukawa unasoma neno la Mungu lakini hauliamini. Hauoni kwamba linaweza kukupa matokeo. Lakini unapoliamini neno la Mungu, unajua kabisa kuna matokeo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako. Kwa sababu kila neno kutoka kwa Mungu ni kweli na linaweza kutegemewa. Amina, amina. Wakati mwingine tumemwamini Mungu baada ya njia zetu kufika mwisho. Yaani ile umepambana, unaona utoboi, umepambana hautoki. Ulipofika mwisho unaenda kwa Mungu kama mbadala. Unaenda kwa Mungu kama yani kitu cha mwisho, kwamba kote nimeshindwa, ndo nimekuja kwako Bwana unisaidie. Tujifunze kwamba Mungu awe wa kwanza, alafu hayo mengine ni ziada. Amina, amina. Kwa hiyo unakuta tusimwamini Mungu baada ya njia zetu za kibinadamu kushindikana. Tusiende kwake kama mbadala au chaguo la mwisho. Yaani ile kwamba imefika mwisho ndo unaenda kwa Mungu, hapana. Na ndio maana unakuta tumehangaika sana hospitali. Ndio maana tukaja hapa tukasaidikika. Hivi tukigeuza tukasema kwamba tuhangaike kwenye maombi alafu huku ndo tuambiwe nenda Aga Khan, sio inakuwa ni nzuri eh? Yaani kwamba ukapewa njia. Haimaanishi kwamba usiende hospitali, hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani ninachomaanisha ni kwamba uwe na tumaini na Mungu. Labda ni wangapi mama, kuna siku kwenye Jewahi alituambia kwamba mpaka anamuuliza Mungu, si ndio eh?
Lakini ni wangapi labda akiumwa anaweza kumuuliza Mungu kwamba niende hospitali gani au nifanye nini kwa huu ugonjwa ulionipata? Si ndio? Ndicho ninachomaanisha kwamba nifanye nini kwa ugonjwa ulionipata. Afu Mungu akwambie labda huo ugonjwa nitakuponya tu, sio wa hospitali. Au akwambie huo safiri nenda Dar es Salaam ukatibiwe. Si ndio? Ndicho ninamaanisha. Si hapo tumeelewana watumishi wa Mungu? Ndicho ninamaanisha. Kwa hiyo wakati mwingine hata watoto wetu labda anaenda shule, anataka kuomba chuo, amemaliza form 6. Yaani je, tunawafundisha labda watoto wetu kwamba amuombe Mungu kwamba ni chuo gani anapaswa kwenda? Au tunaangalia tu chuo yani chochote anajaza tu. Form 6 mwingine anajaza kulingana na marafiki zake wanaenda wapi. Anakuambia Mzumbe ni chuo maarufu. Yuko hapa kanisani namuona pastor hawa, anasema tena kule yuko na pastor wetu ndo nataka niende huko. Lakini je, ndiko Mungu anataka aende? Si ndio? Kwa hiyo tusiende kwa Mungu kama mbadala au suluhisho letu, yani kila kitu kimegoma. Tuende kwa Mungu kama kitu cha kwanza, alafu atusaidie ili tuweze kutembea katika njia inayotakiwa. Si ndio? Amina. Ndicho namaanisha hapo. Na ukisoma kwenye Waefeso 3:20 anasema anafanya kazi kwa kadiri ya nguvu zitendazo kazi ndani yetu. Si ndio? Ndivyo Mungu ambavyo anaweza kufanya kazi. Kwa tukiliamini neno lake, tukawa na nguvu, Mungu anaweza kufanya kazi kwa nguvu ndani yetu. Si ndio? Amina. Lakini jambo lingine, tumia muda wako kuomba. Kuwa mtu wa maombi. Nimesema tunakumbushana. Si ndio? Kwa sababu kupitia maombi tunapata muda wa kumkaribia Bwana. Tunakuwa tumekaa kwenye utulivu, tunapata muda wa kumkaribia Bwana. Tunageuka na kutambua ukuu wa Mungu, tunakuwa tunanyenyekea kwa Mungu, si ndio? Kwa hiyo tunageuka, tunatambua ukuu wa Mungu, nguvu zake na upendo wake kwetu. Upendo wa Mungu haubadiliki. Ndio ile hata kama Mungu hajakujibu maombi yako, haiondoi kwamba yeye ni Mungu. Upendo wa Mungu unabaki pale pale. Amina, watu wa Mungu. Kwa sasa kile kitendo cha sisi kukaa kwenye maombi, tunajipata tunavutika kwa Mungu zaidi na tunajifunza ya kwamba hakuna mahali salama pakuwa zaidi ya kumtegemea Mungu kikamilifu. Yaani tunapokuwa tunaenda mbele za Mungu, kwa hiyo hata kama una uchungu utalia mbele za Mungu. Ni bora siku moja nywani mwako kuliko miaka 1000 mbali naye. Amina. Kwa hiyo sasa sisi kile tukikana Mungu katika maombi, na maana tunamsogelea zaidi Mungu. Amina. Kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Amina. Na tunaweza kupokea hapo. Ukisoma Danieli 6:10 ni mfano wa Danieli. Nafikiri Danieli 6:10 ni neno ambalo tumeshalisoma sana. 6:10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutia sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mimi kilichonifurahisha tu hapa, tokea hapo. Yaani tokea hapo Daniel alikuwa akiomba. Hata kabla hajakutwa na hiki kilichomkuta, Daniel ulikuwa ni utaratibu wake kuomba mara tatu. Na hata ile hati ilipotiwa sahihi, alifungua madirisha kama kawaida akaendelea. Ni ujasiri wa namna gani? Ni Mungu anaweza kumtia ujasiri, anajua anayemtumikia, anajua anayemtegemea kwamba basi hata akimwangusha, basi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amina. Amina. Ni bora basi ufe ndani ya Kristo kuliko ukafa nje Ya Kristo. Kwa sababu unaweza ukatafuta kutokana na lile gumu, ukatafuta kuiponya nafsi yako kwa namna ya kibinadamu. Saa ingine na kifo pia kikakuchukua, afu ukawa nje ya Kristo. Si inawezekana eh? Ehe. Kwa hiyo Danieli aliendelea kufungua madirisha kama ulivyokuwa utaratibu wake. Kwa hiyo wakati ambapo tuna furaha, tuwe na utaratibu ndo wa kusoma neno, wa kuomba. Kama utaomba mara tano, unakuta hata ukipata changamoto, basi hizo mara tano zikishindikana hata mara tatu utaweza, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu wako. Amina. Kama ulikuwa unasoma neno labda unamaliza labda milango mitano wakati una furaha, wakati una huzuni, basi hata mmoja utasoma. Hautajipata kwamba usomi kabisa. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujiwekee utaratibu, kwa sababu hata Mungu ni Mungu wa utaratibu. Jambo la nne, kumngojea Bwana kwa saburi. Litakuwa ni jambo la mwisho hili. Kumngojea Bwana kwa saburi. Tunapomtegemea Mungu katika kila hali, yamkini umepeleka maombi sasa mbele za Mungu, ni lazima umngojee. Amina. Kuna mwingine unaweza ukapeleka mwaka huu ukajibiwa baada ya miaka 10. Ni Mungu. Amina. Amina. Mwingine ukajibiwa baada ya mwaka, mwingine ukajibiwa papo kwa papo. Bado yeye ni Mungu. Kwa hiyo unapopeleka maombi, hatumlazimishi Mungu kujibu kama tunavyotaka sisi. Tunataka Mungu ajibu kama ulivyo utaratibu wake. Kwa hiyo mngojee Bwana kwa saburi. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Zaburi 37 a, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Ni nini umepeleka kwa Mungu? Endelea kumngojea. Hata kama Mungu bado hajakujibu, bado ya kupasa kumngojea. Na tunajua kabisa kwamba sote sisi tunajua kwamba njia za Mungu si njia zetu. Mungu ana namna yake. Kuna wakati yamkini ulitegemea utajibiwa kwa namna hii. Hebu mfano, mzazi ambaye anatafuta ada ya mtoto, anataka ada ya mtoto, anategemea kwamba anapomwomba Mungu labda atapewa ada. Anashangaa tu mtu anampigia simu, mwalimu labda anampigia simu kule shule, mlete mtoto wako huku, tumeona tu aendelee na masomo, utakuwa unaleta ada wakati mwingine. Nayo hiyo ni Mungu amejibu, si ndio wazazi? Amina. Lakini kuna wakati mwingine tuna namna yetu ambayo tunatamani Mungu atujibu, lakini Mungu naye ana namna yake. Wakati mwingine hatujibu kama mitazamo yetu ilivyo, anatujibu kama yeye anavyoona inafaa. Na katika chochote Mungu anachofanya hafanyi kwa hasara. Anataka kufanya ili utukufu urudi kwake. Maana ukitaka, wakati mwingine wasema, hey, niko natafuta ada, ngoja nikakope kwa mama fulani atanipa. Hiyo si ni njia yako. Unakuta sio Mungu amekupa, ni njia yako. Sasa akikupa ule mama, wakati mwingine utukufu haurudi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya kwa namna yake. Hata katika nyakati za kutindikiwa, kuna namna tu Mungu anafanya ambayo lazima utukufu urudi kwake, kwa sababu njia zake sio njia zetu. Amina. Namna yetu sisi tunawaza, sivyo Mungu anawaza. Ana namna yake kwa sababu anawaza kulingana na wewe. Amina. Anakujua wewe kuliko hata wewe unavyojijua. Anajua kabisa nikimpa hiki kitu Nyandula atakengeuka, ngoja nimcheleweshe cheleweshe. Nikimpa sasa hivi tu ataondoka, acha aendelee kunitafuta. Amina. Lakini wakati mwingine kutokana na vile ambavyo tunapitia, unapambana, unataka yamkini upewe faster faster, haraka haraka. Unatamani majibu yawe haraka haraka. Ni kweli kila mtu angependa hivyo, lakini lazima tumngojee Bwana. Ukisoma Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Amina. Na Tunapoendelea sasa kukaa hapo na kujua kwamba njia zetu si njia za Bwana, na tukamngojea Bwana na tukaambatanisha na vitu vingine, itatusaidia sana kutokuteteleka. Itatusaidia tuendelee kung'ang'ana na Mungu na tuwe imara na tumtegemee Mungu katika kila hali, kwa sababu kumtegemea Mungu sio hasara. Hakuna mtu amepata hasara alipomtegemea Mungu. Wengi wamepata mafanikio. Ziko faida ambazo mtu anapata kwa kumtegemea Mungu. Ninazo chache tu hapa nikiwa namaliza. Kwanza, unapomtegemea Mungu utakuwa na amani. Amina. Ukisoma ile Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Lakini ukiambatanisha na Wafilipi, niko namalizia, niko mwishoni kabisa. Wafilipi 4, Wafilipi 4, 4, 6, 8, neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno, kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tapata amani. Lakini Mungu atafanya upya nguvu zako. Atakupa nguvu, atakuimarisha tena. Ukisoma Isaya 40:31, Isaya 40:31, neno la Mungu linasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo Mungu atakupa nguvu. Kwa sababu kuna lile neno linasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo Mungu atakuongezea nguvu ili hata tabu ikiinuka usizimie, uendelee na mwendo. Lakini kila utendalo litafanikiwa. Tulisoma pale kwenye Mithali 3:5-6. Tulisoma pale pale mwanzoni kabisa, ambapo nitarudia tu, anasema sitasoma ile mtumaini, anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo njia zako zitafanikiwa. Mungu atakufanikisha kwa sababu tu umeamua kumtegemea. Na hata ukisoma Zaburi 1:1-3, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Ukiendelea mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Sasa pale pa chini ndo pazuri. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amina. Ukimtegemea Mungu kuna mafanikio, kuna kufanikishwa rohoni, kuna kufanikishwa mwilini. Amina. Lakini Mungu atakupa haja ya moyo wako. Ukimtegemea Mungu anakupa haja ya moyo wako. Yamkini kuna jambo unamuomba Mungu. Sasa kwa sababu umeweka tumaini kwake, umeweka tegemeo kwake, anakufanikisha. Anakupa ile haja ya moyo wake. Ukisoma Zaburi 37:15, Zaburi 37, Zaburi 37 mstari wa 4, mstari wa 4, 37 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amina. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu anakupa haja za moyo wako. Lakini hata maombi yako pia yanasikiwa. Mungu anasikia kuomba kwako. Amina. Na kwa namna yoyote ile ambavyo Utamtumaini Mungu, hautapoteza. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Kwa chochote ambacho utakuwa unakifanya, Mungu atakubariki, hatokuacha. Kwa hiyo tuchague leo KUMTEGEMEA MUNGU katika kila hali. Haijalishi ni nini kinapita, haijalishi ni nini kimeinuka, tumaini letu awe ni Bwana. Amina. Tusitegemee akili zetu, bali tuchague KUMTEGEMEA MUNGU ambaye atanyoosha mapito yetu. Amina. Amina. Naomba tuimbe tu beti moja, tufani inapovuma. Amina. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Haleluya. Basi tufunika macho yako tuombe. Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunasema ni asante. Asante kwa sababu u mwema, u mwaminifu. Umetufundisha kwa habari ya kukutegemea wewe katika kila hali. Asante Mungu wetu, ni maombi yetu kile ambacho tumekwenda kujifunza kikakae Bwana na kikazae, ili tukapate kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Utusaidie Bwana kukuishia wewe. Utusaidie Mfalme kutenda sawasawa na mapenzi yako. Utusaidie Mungu wetu kuenenda kama vile ulivyotukusudia, pasipo kujalisha mazingira yanayotuinukia, pasipo kujalisha hali yoyote iliyotuinukia, iwe ni ya furaha ama iwe ni ya huzuni. Mungu katutie nguvu ili tukatembee na wewe sawasawa na vile ulivyotukusudia. Asante Mungu wetu, kwa maana hata tufani itakapovuma tutajificha kwako, tutakaa kwako, maana ndiko kuna usalama. Tutakutafakari wewe Bwana, tutakuishia wewe Kristo. Hakuna atakayepotea kwa sababu Mungu uko pamoja na sisi. Tunakuinua jioni ya leo, tunasema ni asante jioni ya leo, kwa maana liko jambo la tofauti litaenda kuzalika ndani yetu. Asante Mungu kwa sababu utafanya kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu kuanzia leo tutaongozwa na wewe. Asante kwa sababu neno lako litakuwa ndio kiongozi wetu. Njia zetu zitakuangalia wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba haya yote tukiamini. Mungu tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen.